Na mfuatiliaji na mtazamaji wa Cawabe Media, kama ilivyo kawaida, tupo katika Political Theater, kipindi maalum kabisa ambacho kinaangazia masuala mbalimbali ya siasa za nchi yetu ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo tutakuwa tunaendelea, kama tunavyofahamu, tupo katika kipindi cha uchaguzi mkuu mwaka 2025, uchaguzi ambao unahusisha kumchagua rais, wabunge pamoja na madiwani kuweza kuwatumikia wananchi kwa miaka 5 ijayo. Na tunapata nafasi ya kuzungumza na mgombea mmoja baada ya mwingine ili kuweza kupata sera zao pamoja na kuangalia ni namna gani ambavyo wao wamejipanga kwa ajili ya kuweza kuwahudumia wananchi. Na leo nipo na Benson Kigaila, yeye ni mgombea ubunge wa jimbo la Kivule kwa tiketi ya chama cha Ukombozi wa Umma. Lakini pia ukiacha kugombea ubunge, yeye pia ni naibu katibu bara wa chama hichi cha Ukombozi wa Umma. Kwanza kabisa Mheshimiwa Kigaila, tunashukuru sana kwa nafasi hii ya kuweza kuzungumza na wewe leo hii. Tumefurahi sana kuweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo kadha kadha.
Na mimi nashukuru sana kwa kuwa nanyi.
Lakini pia hongera sana kwa kuteuliwa kuwa mgombea ubunge wa jimbo lile la Kivule.
Asante sana.
Naam, tunaenda kuangazia safari yako ya kampeni pamoja na uchaguzi mkuu ambao unaenda kufanyika mwaka huu. Ukiwa kama mgombea ubunge wa jimbo la Kivule, tunafahamu jimbo la Kivule ni jimbo ambalo ni jipya na ni moja kati ya jimbo pia ambalo tunasema lipo maeneo ya pembezoni mwa mji. Sasa wewe kama mgombea, vipaumbele vyako ni vipi kwa wananchi wa jimbo la Kivule?
Asante sana. Kwanza nishukuru kwa kuwa nanyi na kwa kuwa nami leo. Mimi naitwa Kigaila Benson Singo, ndo majina yangu sahihi, na ninagombea kwenye jimbo hilo la Kivule. Kama ulivyosema, Kivule ni majimbo kati ya majimbo 8 mapya yaliyogawanywa na limetoka kwenye jimbo la Ukonga. Kwa hiyo zamani kwa jimbo la Ukonga, sasa jimbo la Kivule. Na ni kweli kwamba jimbo la Kivule baada ya kugawanywa kwa jimbo la Ukonga lilichukua kata za pembezoni mwa jimbo la Ukonga, kata ya Msongola, kata ya Majohe, kata ya Kivule yenyewe, kata ya Kitunda, kata ya Kipunguni na kata ya Mzinga. Hizo ni kata za pembezoni, kiacha kidogo Kitunda za pembezoni. Sasa unaniuliza vipaumbele vyangu. Sasa kabla sijakueleza vipaumbele vya nini kimenisukuma kugombea jimbo la Kivule na nini vipaumbele vyangu kwenye jimbo la Kivule nikichaguliwa, lazima nikueleze ni nini kiko Kivule, changamoto gani ziko Kivule. Kivule ni jimbo lenye changamoto nyingi sana. Changamoto ya msingi kubwa kuliko zote ni changamoto ya miundombinu ya barabara. Ni jimbo ambalo barabara zake ni mbovu sana. Kuna barabara mmoja tu ambayo nayo sio nzima, ambayo imejengwa angalau kwa kiwango cha lami, lami hafifu, inatoka Banana ambako ni jimbo la Segerea, inakuja inavuka reli, inaingia Kitunda, inafika mpaka Kivule Mwembeni. Barabara moja na inaishia hapo. Ukishamaliza hiyo barabara, maeneo mengine yote ni jangwa, ni janga tupu. Majohe ni janga tupu, Kipunguni ni janga tupu, ukienda Msongola, ukienda nani Mzinga, kote ni shida. Hata hiyo Kivule yenyewe na Kitunda zinapitiwa tu na barabara moja, lakini barabara zingine zinazoingia mitaani zote ni mbovu. Na unajua shida ya barabara, kukiwa na shida ya barabara inapandisha gharama ya maisha kwa kila mtu, kwa sababu maduka ya maeneo yale yanapata bidhaa zinafika kule kwa gharama kubwa ya nauli, kwa lazima bei zake zitakuwa ziko juu. Kama ni simenti, kama ni mabati, kama ni nondo, kama ni mbao, vifaa vya ujenzi vitafika huko vikiwa na nauli ya juu sana. Make bei zake zinapanda, zinakuwa tofauti na sehemu ambayo kuna miundombinu mizuri na vipato vya watu, lakini wanashughulika na michango. Sasa nenda hospitali, zahanati ni chache. Kata kama ya Mzinga yote haina zahanati ya serikali hata moja, ina wakazi wengi. Kata yenye mitaa mitatu mikubwa ina wapiga kura zaidi ya wapiga kura walioko pale ni zaidi ya wapiga kura 20,000, lakini hakuna nini? Hakuna zahanati. Kwa hiyo na ukienda hata kama kuna zahanati, bado watumishi wa afya ni wachache, dawa hazipo, na bado kwenye hospitali zetu tabia ambayo imejengwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, mtu ukifiwa ndugu yako hospitali ya serikali, Kama ulikuwa na daktari, amekuja mtu amechukua vipimo, vipimo vyenyewe dawa hazipo, amefariki kabla hajapata dawa kwa sababu hazipo, unatakiwa ulipe vile vipimo alivyopimwa mgonjwa ambaye amekufa kwa sababu ya kukosa dawa. Kwa hiyo ni shida nyingine. Shida nyingine kubwa ni shida ya urasimishaji makazi. Watu wamejenga nyumba kwa juhudi zao, makazi hayajarasimishwa, hawana hati yoyote, hawawezi kukopa kwenye taasisi ya kifedha kwa sababu hawana hati za kumiliki maeneo yao. Kwa hiyo ni shida moja kubwa ambayo inawanyima fursa za kiuchumi hao watu. Lakini lingine ni mikopo. Kwenye halmashauri kuna sheria ambayo 10% ya makusanyo ya ndani ya halmashauri inabidi irudi kwa jamii kupitia mikopo kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, mikopo isiyo na riba. Mikopo hiyo haipatikani, na ikipatikana inapatikana kwa marafiki wa viongozi, wanawapa watu wanaowajua wao. Ukiuliza jamii ya Kivule wanawake, jamii ya Kivule ya vijana bodaboda, watakuambia hawajawahi kupata kitu cha namna hiyo. Maana yake ni nini? Hiyo inatolewa kwa undugu, inatolewa kwa urafiki, inatolewa kwa kujuana. Kwa hiyo yako matatizo mengi sana kwenye jimbo la Kivule, na hayo mimi ndio vipaumbele vyangu kwa jimbo la Kivule.
Sawa. Na tunapokuwa katika kipindi cha kampeni, mara nyingi kumekuwa na tunasema ahadi za wagombea, sera za wagombea ambazo wanawaahidi wananchi pamoja na wapiga kura wao. Hii imekuwa ni mara kadhaa tumeshuhudia, hususan kwa wabunge ambao wanakwenda bungeni mara baada ya kupata nafasi na kwenda kuwatumikia wananchi huko wanakokwenda kwenye tunasema bungeni. Wakifika pale huwa mara nyingi wanabadilisha mada, yani wanabadilisha ile azma ambayo walikuwa nayo wao katika kuwatumikia wananchi walichokiahidi, wanakwenda kupambania vitu ambavyo sio walivyoahidi. Kwa mfano, kuna mbunge mmoja aliwahi kunukuliwa akisema pengine wabunge wawe na platinum namba zao za VIP. Ukiangalia kikawaida sio kipaumbele cha mwananchi. Sasa kwa namna hii wewe unakwenda kuomba nafasi na ridhaa, unawaahidi vipi wananchi wako au wapiga kura wako kwamba utakapopata nafasi hautokwenda pengine kwenda kutetea vitu vingine au kuzungumzia vitu vingine badala ya kuweka maslahi ya wananchi waliokupa nafasi?
Ya, mimi kwanza sio mtu wa ahadi za ndio mzee. Mimi ni mtu wa vitendo. Mimi ndio maana cha kwanza nimekueleza shida zilizopo. Na hizo shida ndio zimenifanya mimi niamue kugombea, kwa sababu mimi ni mkazi wa jimbo lile kwa miaka 17. Nimeanza kukaa jimbo la Kivule, kata ya Mzinga, mtaa wa Managati, bloku namba 5, kitalu namba 283. Nimeanza kukaa pale mwaka 2008. Kwa mimi ni mkazi wa pale na najua shida zilizoko pale, nazijua. Na ndio maana nimekueleza hizo shida. Sasa mimi kitu ambacho nasema, wapiga kura wanahitaji kwanza kupata mwakilishi makini, mwakilishi anayejua eneo husika, anajua kero za pale, zinamuhusu, zinamkera, na yuko tayari kuzisema na kuzisema bila tashwishwi. Anaweza kuzisema bila, anaweza kuzisimamia zikaondoka. Mimi kitu cha kwanza nikichaguliwa, kitu cha kwanza tutaanza na barabara. Tutahakikisha barabara zinajengwa kwa sababu uwezo upo. Shida ni kwamba mapato ya serikali yetu hayasimamiwi kikamilifu. Bunge ambacho ni chombo kitakuwa kuisimamia serikali kuhakikisha wanatumia rasilimali zetu vizuri, bunge la chama kimoja haliwezi kuisimamia serikali, linajigeuza kuwa wapiga makofi wa serikali. Tunahitaji wabunge waende bungeni wakaisimamia serikali itumie rasilimali zetu ambazo Mungu alitupatia bure kuweza kuwafikia Watanzania. Barabara zijengwe kwa kiwango ambacho watu watapata maisha nafuu. Cha pili, kuhusu mikopo. Mikopo ni haki ya watu, ni haki ya wananchi. Kwa mikopo inatakiwa itolewe kwa uwazi, usawa na bila upendeleo. We wanajua ni sifa zipi zinafanya mtu apate mikopo. Na kama mwaka huu 10% imetolewa kwa kundi hili, mwaka mwingine inatolewa kwa kundi gani? Inatolewaje? Sifa ni zipi? Unafanyaje upate? Iwe inaeleweka kwa wanajamii wa jimbo zima.
Haya mambo hayaeleweki, yako mifukoni mwa wachache na wanatoa, na ndio maana sasa hivi wanaburuza magunia ya fedha kule majimboni. Hawa jamaa wana magunia ya fedha, wameweka mezani fedha, si tumeweka sera, wenyewe wameweka hela. Kwa hiyo wana magunia ya fedha kwa sababu hawakuwapa watu mikopo, walibaki nayo. Hawakujenga mabarabara, walibaki nayo. Hawakupeleka dawa hospitali, walibaki nazo. Hawakupeleka maji, walibaki nayo.
Kwa hiyo mheshimiwa,
Tunataka hizo hela ziende kwa watu. Kwa na ni katika mikopo ni kuhakikisha kwamba utaratibu unajulikana wa wazi, sifa zinajulikana kwa uwazi, na watu wanajua wanafanyaje ili kupata. Ikiwa namna hiyo watu watapata, watajua fulani kapata kwa sababu hii, fulani kakosa kwa sababu hii. Iwe ya wazi, iwe ya usawa na bila upendeleo. Lakini kwenye swala la kurasimisha makazi, makazi lazima yarasimishwe, watu wapimiwe, wakipimiwa wapate hati, wakipata hati waweze kuaccess mikopo kwenye taasisi za fedha. Na ni swala la shule, haiwezekani. Mwalimu Nyerere wakati ule hakuleta wawekezaji, hakuchimba madini, hakuuza mbuga za wanyama. Alitumia pesa ya korosho, kahawa, pamba, alizeti, katani, chai, akaweza kusomesha Watanzania chekechea mpaka chuo kikuu bure. Kwa nini tuendelee kuwatoza michango wazazi? Serikali inakusanya kodi, kwa nini? Mimi nikiwa mbunge pamoja na wenzangu ambao tuko pamoja, tutasimamia kuhakikisha lazima serikali ibebe jukumu la kusomesha Watanzania na iwasomeshe Watanzania elimu bora na bure. Nyerere, shule za umma zilikuwa nzuri kuliko shule za binafsi, na watu walikuwa wanasoma bure. Sisi tumesoma bure wakati wa Mwalimu. Ulikuwa unaenda sekondari, serikali inalipa nauli, unapewa warranty ya serikali, mwenye basi anaenda kudai hela serikalini. Iliwezekanaje wakati ule? Kwa nini leo isiwezekane? Ni kwa sababu pesa zetu zinatumika vibaya kwa ubadhirifu. Tuzuie ubadhirifu, tukate hilo bomba linalofuja pesa nje, ili watu waweze kusoma bure, watibiwe bure. Haya mambo yanawezekana. Kinachotakiwa ni uwakilishi makini bungeni, uwakilishi makini halmashauri, kuwa na serikali makini ambayo inashughulika na shida za watu, sio serikali inayoshughulika na mambo madogo madogo.
sawa sawa kabisa. Umezungumza hapa kwamba serikali ya CCM ilitakiwa itekeleze vitu vingi sana, lakini kwa bahati mbaya fedha ambazo zimekuwa zikitengwa kwa ajili ya kutekeleza miradi tofauti tofauti zimekuwa wanabaki nazo, na wakasema hapa sasa hivi wao wametanguliza zaidi magunia ya fedha mbele kuliko sera, na nyinyi mmeamua kuweka sera mezani. Kwa hiyo unavyohisi pengine hizi fedha ambazo zilikuwa hazifiki kwenye miradi ndio hizi ambazo zinatumika kwenye kampeni.
Sahihi kabisa. Wametoa wapi? Watu hao wanaogombea wanatoa fedha kila mahali. Unakuta mgombea udiwani ameteuliwa kwa kutoa rushwa milioni 120, mgombea udiwani mshahara wake unajulikana, amepata wapi? Hawa watu hawana biashara ya kufanya ili waweze kupata hizo hela, na wangekuwa wamezipata kwenye biashara zao wasingezitapanya namna hiyo. Wanafanya hivyo kwa sababu madarakani wanajua kuna biashara ya kufanya, na biashara ni kucheza na fedha za huduma za umma.
Pengine unaweza ukawa pengine labda wakahoji kwamba hizo fedha wanazosema tunaziweka huku ni fedha ambazo zitakiwa zitekeleze miradi ya wananchi. Vipi kama wakiuliza uthibitisho wa hili?
Uthibitisho huhitaji kuwa na karatasi imeandikwa. Uthibitisho ni kwamba miaka 64 ya uhuru na rasilimali za Tanzania unashindwaje kujenga mabarabara kwa kiwango hiki? Nyerere alitoa elimu bure miaka ile, hakukuwa na uchimbaji wa madini, hakukuwa na uwekezaji kwenye mbuga za wanyama, hakukuwa na wawekezaji. Alitoa elimu bure, akatibu watu bure. Mnashindwaje leo? Madini mnachimba, wawekezaji wapo, mbuga zimeuzwa. Unatuambiaje kwamba sasa huwezi kwa sababu gani? Yaani hiyo tu peke yako inakuonyesha kwamba kuna kitu hakiko sawa, na kitu ambacho kiko sawa ni ufisadi. CAG, tukasoma taarifa za CAG, wizi ni mkubwa sana serikalini na hakuna mtu anayechukuliwa hatua yoyote. Sasa hiyo tutasemaje? Huo wizi ambao ni ndio ushahidi wenyewe huo kwamba watu wameiba hela serikalini, wamebaki nazo, ndio wanakwenda nazo kwenye kugombea. Wanatumia hela ambazo wameiba serikalini. Sasa hiyo iko wazi. Hatuhitaji kutafuta shahidi aje hapa aseme nimuona fulani anaiba anaweka hela hapo.
Kwa sababu kwa nini mabarabara yako yalivyo? Na mabarabara haya tunaongea ni Dar es Salaam, hatujaongea kwetu Kibakwe, hatujaongea Mambinda, hatujaongea Mpitimbi, hatujaongea Kitwe Chengula, hatujaongea huko. Tunaongea hapa Dar es Salaam ambako ni jiji. Ndio naongea hivyo. Sasa huko kijijini kukoje?
Sawa kabisa. Umezungumza pia kuhusiana na jinsi gani ambavyo umeweka vipaumbele vyako kwa wananchi. Naomba nikurejeshe nyuma kidogo kwenye hili ambalo nataka kukuuliza. Tunafahamu wewe ulikuwa kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kabla ya kuja Chaumma, na ulikuwa ni kwenye mstari, ulishawahi kusikika pia ukitoa kauli kwamba kama serikali haitofanya mabadiliko basi hakutakuwa na uchaguzi, kama pia itofanyika utaratibu wa kuweza kuipata katiba mpya. Baadaye ulihama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ukahamia Chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma, na sasa hivi umeshiriki katika uchaguzi kipindi ambacho hakuna mabadiliko yoyote ambayo yamefanyika, japo tunaona kuna mabadiliko kidogo yalifanyika kwenye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, lakini katiba bado ni ile ile, na unashiriki katika uchaguzi angali mwanzo ulisema hutoshiriki katika uchaguzi. Watoe hofu wananchi wa Kivule kwamba baada ya kile ambacho ulikuwa umeahidi mwanzoni kwamba hautoshiriki katika uchaguzi kama kutakuwa hakuna mabadiliko ya katiba na hakuna katiba mpya, lakini pia mabadiliko, leo hii unashiriki katika uchaguzi.
Kaka, hilo swala, nisikilize vizuri.
Vipi? Naomba nimalizie swali langu mheshimiwa. Wananchi wa Kivule wa kuamini sasa kwamba hatutageuka kama hapo mwanzo jinsi ilivyokuwa. Ulitoa ahadi lakini ukashiriki katika uchaguzi. Ulisema hautoshiriki katika uchaguzi. Sasa hivi umesema kuna 1 2 3 tutafanya kwa wananchi wa Kivule, ili wananchi wa Kivule sasa wakuamini, aseme alichokiahidi atakwenda kukitekeleza. Hebu watoe shaka hiyo wananchi wa Kivule.
Sikiliza kaka, hilo swali nishajibu mara nyingi. Kama huko Tanzania sitajibu. Wa Tanzania wanajua majibu yangu. Na majibu yangu yako very clear. Ni wapi niwahi kusema sitashiriki uchaguzi? Nani anaweza kutoa ushahidi? Lakini nikiwa Chadema lini tukataa uchaguzi? Si Chadema ndio kwanza sema hatutashiriki uchaguzi? Sasa lini walikataa uchaguzi?
Kwa hiyo
Nisikilize, lini walikataa uchaguzi?
ni sawa. Uliingia katika
Sasa hilo sikiliza, kama unanitaka kwenye hilo tuachane hapa. Kwa sababu sisi hapa tuko kwenye uchaguzi.
hapana, no.
Usinirudishe kwenye Chadema, usinirudishe huko.
Tunaendelea. Sawa.
Usinirudishe huko.
Turejee
Kama unanirudisha huko tuachane hapa.
hapa kwenye swala zima la wananchi wa jimbo la Kivule hapa ambapo ndio wao wanakwenda kupiga kura. Wanakwenda kupiga kura. Watoe shaka wananchi kwamba tunakwenda kutimiza yale ambayo tumewaahidi wananchi.
Shaka ya namna gani? Shaka ya namna gani? Mimi nimewaahidi wapi? Kwa sababu mimi nagombea kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Wanatakiwa CCM waliokuwa wanaongoza jimbo la Kivule na jimbo la Ukonga la zamani na kata zake walete mrejesho kwamba wamefanya nini.
Nini?
Mimi nikienda na waambia shida zilizopo na waambia mimi nitafanya nini.
Kitu gani?
Mimi nina haki ya kutoa ahadi kwa sababu hawajawahi kunipa mtaa, hawajawahi kunipa kata, hawajawahi kunipa jimbo, hawajawahi kunipa nchi niongoze. CCM ambao walikuwa na mitaa yote, wana kata zote, wana majimbo yote, wana nchi wanaiongoza, ndio watuambie wao wamefanya nini. Mtu kutoniamini mimi atakuwa hajitendei haki. Kwa sababu gani? Mimi siaminiki kwa lipi sasa? Kwa sababu ambaye haaminiki ni uliyempa nafasi hakufanya. Huyo haaminiki. Sasa mimi nakuja kwa mara ya kwanza unakuwa huniamini. Yaani sawa sana kwamba nini? Ni sawa sana una watoto wawili nyumbani kwako, Juma na George. George amerowesha kitanda, unamchapa Juma, utakuwa na akili nzuri kweli? Sasa umchape George aliyerowesha kitanda, sasa unachapaje Juma?
Kitanda. Sawa.
Kwa wahukumiwe watu ambao wamefanya mabarabara ya pitiki, wameshindwa kutoa mikopo, wamesababisha mchango shuleni, wamefanya maji ya shida, ndio wahukumiwe. Hauwezi kutuhukumu sisi kwa sababu hujawahi kutupa tukashindwa. Sasa mimi ni watoe mashaka gani? Mimi siwezi kutoa mashaka, na kama wana mashaka watakuwa na mashaka ya bure kabisa. Wana mashaka ya bure kabisa. Unakuwa na mashaka na mtu ambaye hujawahi kumjaribu. Mashaka unatoa wapi? Kwa mimi na mimi naongea na watu wa Kivule na sidhani kama wana mashaka na mimi.
Sawa.
Hawana mashaka kwa sababu wananijua. Mimi ni mkazi mwenzao, wananijua. Na hakuna kata ya Kivule ambayo unaweza kaenda wakawa hawanijui, wananijua. Kwa hawawezi kuwa na mashaka na mimi, wananiamini na ninakwenda kwenye kata zao zote. Na bahati nzuri mimi nimeshafanya mikutano kata zote. Leo nafanya Kitunda, ni round ya pili.
Sahihi.
Wengine hata kuzindua hajazindua, mimi ni round ya pili naenda Kitunda.
Naam, sasa kuna tupe tofauti ya Chama cha Mapinduzi na wagombea wake pamoja na wewe kama mgombea wa, tupe upekee wako ambao unasema huu ni upekee ambao sisi tunaamini kama
Wagombea wa chama aminiwa na mtu yoyote anayefikiria vizuri. Hawataki kuaminiwa kwa sababu gani? Wameaminiwa miaka yote, hakuna kitu cha tofauti wamekifanya.
Hizi shida tunazoziongea hazikuumbwa na Mungu. Hizi shida tunazoziongea za mabarabara ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa wao hawataki kuaminiwa. Mimi sijawahi kujaribiwa kwamba nimeshindwa kitu fulani. Kwa mimi huwezi kunilinganisha, kwa hatuwezi upekee wetu sisi tunakwenda kuanza. Tunajua shida zao, tunazisema shida zao ni shida zetu, tunaweza kuzisimamia. CCM wameshapewa hawajafanya, hiyo ndio tofauti. Wamepewa hawajafanya, hatujapewa, watupe tufanye.
Sawa.
Na kuna msemo huo wa Tanzania sema nyie si wale wale, ni wale wale namna gani? Ni wale. Sasa kama ni wale wale basi badilisha. Sababu kama ni wale wale sasa kwa nini ubadilishe? Yaani wewe unasema maharage na matembele ni yale yale. Okay, sasa unakula matembele kila siku, kula maharage ni yale yale. Sasa unakuwa na akili nzuri kweli? Kwa tofauti yetu sisi, CCM wameshashindwa. Wako pembeni pale wameshindwa. Sisi tuko tayari kuanza. Ndio tofauti.
Sawa, nipe taswira ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025 utakapofika Agosti 29. Nini unakiona kwenye uchaguzi huu uko mbeleni tunakokwenda?
Kuhusu nini?
Wewe ni mgombea, unagombea.
Ndio.
Nadhani unaona michakato yote ambayo inaendelea, taratibu zote ambazo zinafanyika, mambo mbalimbali yanayoendelea. Sasa taswira yako au jicho lako wewe hadi kufikia Oktoba 29, nini unakiona hapa katika mchakato, taswira nzima ya uchaguzi wa mwaka huu 2025?
Sikiliza, mimi sipendi kuwa mtabiri. Sipendi kwa nini mtabiri?
Tabiri
Ninachojua sisi, na mimi sio msemaji wa vyama vingine vyote. Naweza kusema kuhusu Chauma.
kabisa.
Sisi Chauma tumejipanga. Tunajua hayo unayosema sheria sio nzuri, tume sio huru, ni kweli sio huru. Lakini tunachojua sisi, uchaguzi unapiganiwa. Sisi tumeingia kwenye uchaguzi sio kwa sababu tunajua kwamba taratibu zitabadilika. Tunachojua sisi, tunakwenda kwenye uchaguzi, haki yetu tutaipigania kituoni. Tunaenda kupigania. Tunajua tusipoenda kwenye uchaguzi, kama ambavyo ilikuwa 2019 hatukwenda kwenye uchaguzi, CCM walichukua mitaa yote, walichukua vitongoji vyote, walichukua vijiji vyote na hakuna kilichotokea. Sisi tunakwenda kupambana, tutapambana. Tunajua tukipambana tutashinda. Tunajua tukipunguza mapambano wataiba, sio? Kwa sisi tunakwenda kupambana. Wala hakuna anayesema kwamba kuna mtu mwingine anauliza sasa nyewe mnaweka kwamba mtatangazwa. Nani ana uhakika wa kutangazwa? Unaukaje na uhakika wa kutangazwa? Sisi tunachosema tukishinda watatutangaza, hata kwa lazima watatutangaza, kwa sababu tutakuwepo na tutapambana kwa nguvu zetu zote kabisa. Tuhakika watatutangaza. Tukishinda watatutangaza. Na mimi Kivule nikishinda watanitangaza.
Sawa, nakushukuru sana Mheshimiwa Benson Kigaila kwa wakati wako.